Thank you for your mercy. Thank you Jesus for your mercy. Asante Yesu. Asante Yesu. Haleluya. Haleluya. Nataka nichukue nafasi hii tukiwa katika uwepo wa Bwana huo huo, nikukaribishe tena katika kipindi cha neno. Siku ya leo tutaenda kumwona Mungu sana akitembea kwenye maisha yetu. Tutaenda kumwona Mungu akifanya vitu ambavyo tulivikatia tamaa kwenye maisha yetu. Tutaenda kumwona Mungu akitupa hatua pale tulipoona hatuwezi tena, pale tulipokuwa tume give up, tulipokuwa tumekata tamaa. Tumeacha hata kusema na Mungu kwa habari ya hivyo vitu. Tumeacha hata kusema na Mungu kwa habari ya hayo maeneo. Tumeacha kusema na Mungu kwa habari ya maisha yetu kwenye hayo maeneo specific. Tutaenda kumwona Mungu akifufua tumaini jipya ndani yetu. Lakini tutaenda kumwona Mungu akifanya vitu ambavyo tuliwahi kuona ya kwamba hawezi kufanya tena. Nataka unyanyue imani yako. Ndio maana ametupa kumshukuru kabla hatujaanza chochote. Kwa sababu shukrani inanyanyua imani zetu malangoni. Alitaka kabla hajasema na sisi chochote, azinyanyue imani zetu tunapoenda kukaa kwenye lango, ili tuweze kupokea kitu ambacho anacho kwa ajili yetu leo. Lakini pia naomba nikwambie, kama unajua hujaokoka, kama unajua mahusiano yako na Mungu hayako sawa, hata kama uliwahi kuokoka lakini unaona unavyoenda huelewi kama Mungu bado yuko na wewe au umeshaachana, tunapomaliza neno Mungu atakupa hiyo nafasi ya kutengeneza upya na yeye. Nimesema mwanzoni makusudi ili nikisahau mnikumbushe. Kabla hatujaingia session ya maombi mwishoni, lazima tutengeneze mahusiano yetu yakae vizuri na Mungu. Kwa sababu anachokitaka leo kinategemea sana mahusiano. Na lengo kubwa ni kutengeneza sana mahusiano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijasema kitu tunachoenda kujifunza siku ya leo, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu tena kwa sababu ameniamini na kunipa kukaa kwenye nafasi. Sio kwamba hakuwa na mtu mwingine wa kumtumia, lakini tumeona pale mwanzoni ni kwamba kwa sababu alitufuata, sio kwa sababu ya ubinadamu wowote tulionao. Nami napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa nafasi hii. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kumshukuru pastor na mama pastor kwa ajili ya kila wakati kuendelea kuona kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu hata kama mimi sikioni. Na wakati mwingine hata kama nakiona nakikimbia. Lakini you have never ever shut down on me. You always see the chance that God wants to use me and you give that chance. I thank you. Lakini naomba niwashukuru uongozi wa kanisa kwa kuendelea kunipa nafasi. Zaidi ya yote, naomba nikushukuru wewe uliyefika kwenye ibada ya leo.
Amen.
Naomba nikushukuru kwa sababu umechagua fungu jema na maisha yako hayatakuwa kama ulivyokuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ibada iliyopita, wiki iliyopita, pastor alitufundisha kwa habari ya kulinda moyo. Na tukasoma kitabu cha Hesabu sura ya 4 mstari wa 23 na 24. Sitataka turudi tena kwa sababu muda umeshakuwa mchache. Ila neno la Mungu inasema, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Alitufundisha sana. Na kitu kikubwa alichotufundisha ambacho tutapita hapo siku ya leo, alitufundisha kwamba moyo ni mlango. Na Mungu akitaka kufanya chochote kwenye maisha yangu na kwenye maisha yako, anapita kwenye huo mlango.
Na kubadilika kwa maisha yetu, kuwe hasi kuwe chanya, kunategemea na huo mlango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo Mungu anataka atufundishe namna ya kukaa kwenye mlango au kwenye malango yanayoitwa moyo kwa njia ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unaandika, andika kichwa, namna ya kukaa kwenye malango yaitwayo moyo wako kwa njia ya shukrani. Fungua na mimi kitabu cha Zaburi ya 100 mstari wa 4 na 5.
Zaburi ya 100 mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Huo ndo utakuwa msingi wa neno letu siku ya leo. Namna ya kusimama kwenye malango ya moyo wangu au ya moyo wako kwa njia ya shukrani. Tunaona Biblia inatuambia kwamba ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Msisitizo wangu uko hapa, ingieni malangoni kwa kushukuru. Ingieni malangoni kwa kushukuru. Kuingia kwenye malango ni action taken, ni kitendo au ni hatua ambayo mtu anaichukua. Lakini kwa kushukuru ni namna ambayo mtu anaingia kwenye hayo malango. Bwana Yesu asifiwe. Kushukuru, anaposema ingieni malangoni kwangu kwa kushukuru, unatakiwa uingie kwenye mlango. Lakini namna ya kuingia au kupita kwenye huo mlango ni kwa kushukuru. Ina maana kushukuru ni ufunguo ambao unafungua huo mlango ili uweze kuingia ndani. Ingieni malangoni mwangu kwa kushukuru. Ingieni malangoni kwa kushukuru. Kwa tunaposema kwamba namna ya kukaa kwenye malango, kwa namna ya kulinda malango ambayo ni moyo kwa njia ya shukrani. Shukrani ni ufunguo ambao unatupa kufungua huo mlango ambao ni moyo, ili tupate kuingia kwenye kile kitu ambacho Mungu amekusudia katika majira hayo au kwa kitu fulani ambacho Mungu amekiweka mbele zako. Siku ya leo Mungu anataka tuonyeshe kitu ambacho shetani huwa anakifanya anapotaka kuumiza moyo wa mwanadamu. Hasa leo nazungumzia mtu ambaye ameokoka, anamwamini Mungu, tumaini lake lote amempa Mungu. Mungu amekuwa kimbilio lake kila siku ya maisha yake. Mungu amekuwa tumaini lake kila siku ya maisha yake. Kuna vitu shetani huwa anavifanya ili kuumiza moyo wa huyo mtu, na ili anaumiza moyo ili afunge huo mlango, ili zile chemchem za uzima zinazotakiwa kutoka ndani yake zisitoke. Na kitu anachokifanya kimojawapo ni kuzuia maombi ya watu wanaoomba. Ni kuzuia kujibiwa kwa maombi ya watu wanaoomba. Anaweza akazuia majibu yanapokuja, lakini pia anaweza akazuia maarifa ambayo unatakiwa kuyapata kwa ajili ya kujibiwa hayo maombi. Fungua na mimi kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 11.
Yohana sura ya 2 mstari wa 11.
Biblia inasema mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini.
Haleluya.
Amen.
Yesu alifanya muujiza katika Kana ya Galilaya. Alipofanya ule muujiza akaufunua utukufu wake. Neno la Mungu inasema alipofunua utukufu wake wanafunzi wake wakamwamini. Ukienda ukisoma hii story inaonyesha kwamba walipokuwa kwenye ile harusi waliishiwa divai na wakawa wanatafuta msaada. Mama yake Yesu akamwendea Yesu akaomba msaada. Na Biblia inatuambia Yesu aliwapa msaada, alijibu maombi yao. Alivyojibu maombi yao akaufunua utukufu wake. Utukufu maana yake ni nini? Ni uweza wa Mungu, ni nguvu ya Mungu. Na wanafunzi walipoiona ile nguvu ya Mungu, walipouona ule uwezo wa Mungu, wakamwamini Mungu. Kwa hiyo kila mtu anapoenda mbele za Mungu kuomba, ni kiu ya Mungu kujibu maombi ya huyo mtu. Kwa sababu anapojibu maombi yake anaufunua utukufu wake. Na anapofunua utukufu wake anachotafuta ni nini? Ni kuimarisha imani ya huyo mtu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sio mapenzi ya Mungu asimjibu mtu anapoomba.
Amen.
Na kama Mungu akimjibu mtu, anaufunua utukufu wake, anainua imani ya mtu kwenye hilo eneo. Sasa kama mtu akiomba kwa Mungu asijibiwe, ina maana utukufu wa Mungu unakuwa umefunikwa na imani ya huyo mtu kwa Mungu kwenye hilo eneo inakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Mungu akikujibu, unaona utukufu wa Mungu, unamwamini Mungu. Ina maana Mungu asipokujibu, hauoni utukufu wa Mungu na haumwamini Mungu. Ndio maana unaweza kukuta sisi ni watoto wa Mungu, sawa, lakini kuna eneo ambalo unamwamini Mungu na ukikutana na changamoto kwenye hilo eneo unakimbia haraka kuomba na unapata majibu upesi. Lakini kuna eneo ambalo ukikutana na changamoto hujui hata pa kuanzia. Ndani yako kwanza ujasiri nini? Hamna. Lakini ukija kuangalia kwenye hilo eneo, uliwahi kuomba mara moja, uliwahi kuomba mara mbili, hukupata majibu. Kwa hiyo imekutengenezea hofu ya kwamba mimi Mungu ikija kwenye eneo la kuomba, la kutoa mapepo, mimi sina huo uwezo. Kwa sababu uliwahi kujaribu ukashindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo uwe na uhakika kila wakati ambapo unamuomba Mungu na haupokei majibu, imani yako inakufa. Na kwa sababu imani yako inakufa, ujasiri na nguvu ya kuendelea kukaa mbele za Mungu na kumwamini Mungu kwenye hilo jambo unaisha. Neno la Mungu inasema kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Na hii ndiyo nguvu yetu, imani yetu. Kwa hiyo nguvu ya mtu aliyeokoka, aliyeko ndani ya Kristo, ni imani alionayo ndani ya Kristo juu ya hilo jambo husika ambalo anataka kumwona Mungu. Kama imani ya huyo mtu kwenye hilo jambo kwa Mungu ni kidogo, ina maana kushinda kwake ulimwengu kwenye hilo jambo ni kudogo. Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Kama imani yako kwa Mungu kwenye eneo fulani ni ndogo, kushinda kwako kwenye hilo eneo ni kudogo. Kwa sababu kushinda kwetu ni huku, ujasiri wetu ni huu, hiyo imani yetu. Sasa shetani akitaka kutupiga sisi watu tulio ndani ya Kristo, tunaomwamini Mungu na kumtegemea Mungu, anachokifanya ni nini? Anaziba majibu ya maombi yetu. Anafunga kujibiwa kwa maombi yetu.
Anafunga sisi kupokea maarifa yatakayotusaidia kwa ajili ya kupokea au ya kujua nini cha kufanya ili tuweze kupokea hayo majibu ambayo Mungu anataka kutupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anafungaje? Anatengeneza mazingira ambayo yatamfanya yeye akae kwenye mlango ambao ni moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ili unielewe vizuri, fungua na mimi kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 32.
Amen. Yohana 5:32. Yuko mwingine anayeshuhudia, nami najua ya kuwa.
Yohana 11. Sorry. Yes, ni Yohana 11. Habari ya yule Yohana 11. Fungua na mimi Yohana 11
Yohana 11.
mstari wa 32.
Basi Mariamu alipofika pale alipokuwa Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake, akamwambia, Bwana, kama ungelikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Mariam alikuwa ni ndugu yake, anaitwa nani? Lazaro? Yes, na changanya Lazaro na Zakayo.
Amen.
Alikuwa ni ndugu yake Lazaro. Na Biblia inatuambia kwamba Yesu alikuwa ni rafiki sana na hii familia. Lakini kati ya hao ndugu watatu alikuwa anampenda sana Lazaro. Na ikatokea kwenye hiyo familia Lazaro akaumwa. Alivyoumwa akatuma taarifa kwa Yesu, wamwambie kwamba ndugu yako anaumwa hawezi. Yesu akachelewa kuja. Akaja baada ya siku 4 baada ya Lazaro kuwa amekufa. Na alivyokuja Mariam akapata habari ya kwamba Yesu amekuja, akaenda kumlaki. Unaona, Mariam anapofika mbele za Yesu, kitu cha kwanza anachokisema, Yesu, ungelikuwepo asingekufa. Huyo ni mtu ambaye alikuwa anamwamini Mungu, amemtegemea Mungu, ameomba Mungu amsaidie, lakini majibu aliyokuwa anayatarajia hayakufika kama alivyokuwa anataka. Kilichotokea ni nini? Moyo wake uliumia. Moyo wake ulikata tamaa. Baada ya moyo kukata tamaa, umeanza kutoa malalamiko. Sasa shetani anachokifanya kwa watu ambao tunamwamini Mungu na tunamtegemea Mungu na tunaomba Mungu kwenye kila kitu ambacho kinahusu maisha yetu, anachokifanya, anakaa kwenye mazingira ambayo anazuia yale maombi kujibiwa kwa wakati, au anakaa kwenye nafasi ambayo anatuzuilia kupata maarifa ya sisi ya kutusaidia kufikia yale majibu yetu. Kwa hiyo tunashindwa kupokea majibu kwa wakati, mioyo inaumia. Na moyo ukiumia, shetani ananyanyua malalamiko yanakaa kwenye mlango ambao ni moyo. Utegemei mtu ambaye alikuwa karibu na Yesu kama Mariam, ambaye Biblia inatuambia kwamba umechagua fungu jema ambalo hutaondolewa. Huyo mtu hajajibiwa tu. Mara tu anamuona Yesu baada ya kutojibiwa maombi yake, anamwambia Yesu, lakini ndugu yangu, kama ungekuwepo wewe, ndugu yangu asingekufa. Maana yake ni nini? Amekufa kwa sababu ukuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unamwambia kwamba Mungu, mpaka sasa hivi nina maisha magumu kwa sababu nilipokuomba hukunijibu. Mpaka sasa hivi sijamaliza kujenga nyumba kwa sababu tangu kipindi kile ninakuomba hukunijibu. Mpaka sasa hivi maisha yangu ni magumu kwa sababu kipindi kile tangu nimeanza kukuomba mpaka leo hukunijibu. Unakutana na Mungu, the first thing unasema ni kulalamika mbele zake. Kilichotokea ni nini? Ulishindwa kuutunza moyo wako. Na kwa sababu hukujua namna ya kuutunza moyo, ulifungulia. Shetani alipoingia akazuia yale maombi. Alichokuwa anakitafuta ni moyo wako, na anatafuta kitu ambacho kitakaa hapo mlangoni ili kikuzuie wewe kufika pale ambapo Mungu anataka. Kwa nini Mungu leo anataka tutumie shukrani kwenye malango? Kwa sababu shukrani inakaa kwenye malango kama ufunguo wa kufungulia vitu vya Mungu vipite. Lakini tusipojibiwa tunaanza kulalamika. Malalamiko yanakaa kwenye mlango kama ufunguo. Kinachofuatia yanaanza kuruhusu tu vitu vya shetani ndio vinaingia, ndio vinaingia. Utaanza kuona hasira, utaanza kuchukia watu, utaanza kutukana watumishi, utaanza kutokotaka kwenda kanisani. Lakini vitu vyote vilianzia wapi? Kwa sababu Mungu hakukujibu. Lakini ni kwa nini Mungu hakukujibu? Kwa sababu haukujua namna ya kusimama kwenye lango linaloitwa moyo wako kwa njia ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mfano mwingine wa mtu ambaye aliomba muda mrefu na kujibiwa ni habari ya yule mtu ambaye alikuwa akilala kwenye lile birika la Bethesda, ambapo Biblia inatuambia kwamba Mungu Yesu alienda akafika pale akamuuliza, "Je, unataka kupona?" Akasema, "Bwana, sina mtu wa kuniweka kwenye maji." Shetani anachokitaka anapozuia maombi yako, anataka uache kumtegemea Mungu, uanze kutegemea wanadamu na vitu vingine ambavyo unafikiri kwamba vina msaada kwako. Biblia inasema lile lilikuwa ni birika ambalo wagonjwa na watu wasiojiweza na viwete walikuwa wanaenda kukaa pale na wanasubiria muda ambao malaika alikuwa anashuka akitibua maji waingie. Na kila aliyekuwa anaweza kuingia wa kwanza alikuwa anapokea uponyaji wa kila kitu anachoumwa. Last week nilitafakari sana kuhusu hili neno. Nikagundua wanaposema viwete, wanaposema waliopooza, wanaposema vilema, wanaposema watu wasiojiweza, sio tu watu ambao walikuwa hawajiwezi kwa moyo, kwa mwili. Ile ilikuwa ni hali ya moyo. Kwa sababu huwezi kuniambia kwamba kwenye hicho kisima amelala mtu ambaye ameparalyze. Umenielewa? Hawezi kunyanyua hata mkono. Alafu unategemea malaika aje atibue kisima, alafu awe wa kwanza kuingia kwenye ile maji. Haukuwa mwili. Haukuwa ni ugonjwa wa mwili. Haukuwa ni ukipofu wa mwili. Haukuwa ni ukiwete wa mwili. Ilikuwa ni hali ya moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale alikuwa anaelezea hali ya moyo. Kwa sababu mimi siwezi kuwa sioni, niko pale ni kipofu. Alafu malaika anakuja anatibua maji, unategemea niingie wa kwanza. How do I see? Naonaje kama yale maji yametibuliwa ili niingie? Mimi ni kiwete, siwezi kutembea. Nimeona maji yametibuliwa pale, ninatembeaje ili niingie? Ina maana pale kuna kitu zaidi ya ukiwete wa mwili, kuna kitu zaidi ya ukipofu wa macho ya mwili, kuna kitu zaidi ya kuparalyze mwili. Lakini leo unachotaka tuone ni nini? Biblia inatuambia kwamba yule mtu amekaa pale miaka 38. Wakati anaenda pale kwenye hicho kisima, alikuwa anamwamini Mungu. Sawa? Ya kwamba maji yatakapotibuliwa atapata nafasi ya kuingia.
Amekaa muda mrefu sana anasubiria majibu ya maombi yake, hayajatokea. Kilichotokea ni nini? Moyo wake umeanza kulalamika na kuwalalamikia watu ambao alitegemea kwamba wangekuwa wanamsaidia kuingia kwenye hicho kisima.
Amen.
Yesu anatokea, anamuuliza, je, unataka kupona? Anasema, Bwana, ni kweli ninataka, lakini sina mtu wa kunisaidia. Ni kweli nina mipango mingi ninataka kufanya. Nina plani zingi niko nazo, lakini sina mtu wa kunipa mtaji. Ni kweli ninataka hiki ninachokuomba, lakini sina mchungaji wa kuniombea. Sina mtu wa kunishika mkono. Sina mtu wa kunisaidia hapa. Sina mtu wa kufanya hivi. Sina mtu wa kufanya hivi. Kilichotokea kwamba anasema sina mtu, kilichofanya aone watu ndo anatakiwa kumsaidia na sio Yesu aliyekuja anatakiwa kumsaidia. Maana ni nini? Ni kwa sababu kwenye malango yalikaa malalamiko, na kwa sababu yalikaa malalamiko yakafunga macho yake yasimuone Mungu, yaone watu ambao alitegemea kama wangekuwepo wangemsaidia. Neno la Mungu inasema yule mtu alikuwa hawezi kwa miaka 30, kwa zaidi ya miaka 38. Ina maana kuna watu ambao walimtoa nyumbani wakampeleka pale kwenye kisima, hakwenda mwenyewe. Yeye kwenye akili yake alikuwa anategemea na anatamani wale watu ambao wamemtoa nyumbani na kumweka kwenye kisima wawepo pale, ili maji yanapotibuliwa wambebe wamweke kwenye maji. Lakini macho yake hayakumuonyesha kwamba maji yanapotibuliwa pale kwenye kisima ni Mungu amekufuata. Moyo wako unatakiwa umwelekee Mungu ili akusaidie, na sio wale waliokutoa nyumbani wamekakuweka hapo. Wale waliokutoa nyumbani wakakuweka kwenye kisima, Mungu amewatumia ili wakufikishe hapo. Lakini kutoka hapo kufika kwenye destiny yako ni wewe na moyo wako kumwelekeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hao watu waliokusaidia kwenye maisha yako, wawe ni wazazi, wawe ni watu ambao Mungu aliwainua, wawe ni watu ambao walikusaidia kwenye mazingira gani, mpaka hapo ulipofika. Sio jukumu lao wewe kukufikisha wewe kwenye hatima yako. Sio jukumu lao kukufikisha wewe kwenye maisha ambao unatakiwa kufika. Wao Mungu aliwatumia wakulete ufike mpaka hapa leo, usikie hili neno leo, alafu kutokea hapa ni jukumu lako wewe kumtazama Mungu akutoe hapo ulipo akufikishe kule unapotakiwa kwenda. Sasa watu wengi tunachokosea, watu wakishatubeba wakatufikisha point fulani, wakiacha kutusaidia, tunaanza kuwaona kama wao ndo wabaya. Hawataki tufike. Kama wangenisomesha mimi ningefika pale. Kama wangefanya hiki mimi ningefika pale. Kama wangenipa mtaji mimi ningefika pale. Kama baba angefanya hivi mimi ningekuwa hivi. Kazi yake ilikuwa ni yeye akulete uwe na uhai, uwe na uzima. Mungu akakutengenezea mazingira ya wewe kukutana na Mungu. Anachotegemea ni wewe macho yako yaache kumtazama yule aliyekutoa kule, aliyekuleta duniani au aliyekufikisha hapo ulipofika. Uanze kumtazama Mungu ili akutoe hapo akuingize kwenye kisima. Lakini kilichofanya ukakaa hapo usimuone Mungu, ukawaona wanadamu ni nini? Ni kwa sababu shetani alitengeneza mazingira. Imani uliyokuwepo nayo mbele za Mungu, kwa sababu ya kutokujibiwa ulivyokuwa unamuomba Mungu, ikalala, ikashuka, ukachoka. Akaweka malalamiko yakakaa mlangoni. Kwa hiyo umekuwa ukikutana na changamoto kubwa, tunakutana na changamoto nzito na vitu vigumu, sio kwa sababu Mungu hawezi kutusaidia, kwa sababu kwenye malango yetu ambayo ni moyo kuna kitu ambacho kimekaa na akifungulii vitu vya Mungu, kinafungulia vitu vya shetani, kwa sababu tulimpa nafasi shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Fungua na mimi nikuonyeshe ambavyo shetani huwa anakaa. Nataka nikuonyeshe tu proof kwamba shetani huwa anakaa anazuia maombi ya watu wanaoomba. Fungua na mimi kitabu cha Danieli sura ya 10. Kuanzia mstari wa 12 na 13.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikika, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipiga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na mfalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado.
Haleluya.
Amen.
Tunaona kwamba Biblia inatuambia kwamba Danieli alijua. Ukisoma kwenye kitabu cha hicho hicho cha Danieli sura ya 9, unaona ambavyo alipata ufahamu ya kwamba muda wa wao kutoka utumwani umefika, na akaanza kuomba na kutubu. Ukija hapa mstari wa 10 unatuambia kwamba alidhamiria kuomba majuma matatu, siku 21. Lakini siku ile tu alipotia nia akaanza kuomba, Mungu alituma majibu yake. Na majibu yake yalikuwa ni kuja kumwelekeza ni namna gani anatakiwa afanye ili watoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini fikiria, alikuwa amedhamiria kuomba siku 21. Tangu siku ya kwanza ameomba, Mungu ameachilia majibu. Lakini majibu amekuja kuyapata siku ya 22. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na hayo siku ya 22 ni baada ya malaika kutoka mbinguni akaja apigane pale kwenye anga na mfalme wa Uajemi ili amruhusu malaika ambaye ameleta majibu ya Danieli aweze kupita na kumfikia Danieli. Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba, tunamwamini Mungu juu ya vitu, kuna wafalme wanaoitwa wafalme wa Uajemi wanaokaaga mahali na kuzuia malaika wanaoleta majibu yetu. Wanapokuja kwenye ndoto wanawablock. Wanapokuja kwenye mawazo wanawablock. Wanapokuja ibadani wanakublock wewe usisikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Anachokitafuta ni nini? Ili mlango ambao ni moyo wako upate dosari, uumie, uchoke, ukate tamaa ili usifikie pale. Nikaa namfikiria Danieli. Hivi unafikiria kwamba wewe ndo Danieli? Umefunga siku 21. Zote umemaliza. Hujasikia neno la Mungu hata moja. Hujasikia Mungu akikwambia neno hata moja. Hata kukwambia mwanangu nimekusikia hajasema. Hata kukwambia mwanangu ninakupenda hajasema. Siku 21 hauli, haunywi. Na hapa tuambiwi kama ilikuwa ni 12 hours au 24 hours. Unamaliza, huoni majibu. Ungekuwa wewe moyo wako ungekuwa unasemaje? Lazima moyo unaumia. Unaona kama kweli Mungu hawezi kunisaidia hapa. Kweli. Mtu mwingine ambaye alifunga akaomba kwa siku nyingi kwa ajili ya kitu na Mungu akamjibu tofauti na alivyokuwa anataka, alikuwa ni Daudi. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 12, alifunga siku 7 usiku na mchana, ali wala hanywi wala aogi wala avai. Anamwomba Mungu yule mtoto asife. Ilivyofika siku ya 7 mtoto akafa. Unajaribu kufikiria hali ya moyo wake ingekuwaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hicho ndio kitu ambacho shetani anataka.
Tunapoomba anajua tukiomba tukajibiwa kwa wakati, imani yetu inakuwa, imani yetu inaongezeka, na kadiri na imani yetu inavyoongezeka, ujasiri wetu kwa Mungu unaongezeka, uwezo wetu wa kuushinda ulimwengu unakuwa mkubwa. Kwa anatutengenezea mazingira ya sisi kutokujibiwa. Na kwa sababu sisi hatujui namna ya kukaa kwenye malango na kupita kwenye malango, tunakaa hapo hapo, tunaendelea kuumia, tunaendelea kulia, tunaendelea kulalamika, pasipo kujua kwamba kadiri tunavyoendelea kulalamika ndivyo tunavyozidi kufunga mlango upande wa Mungu na kufungua mlango upande wa shetani. Biblia inatuambiaje kwa wana wa Israeli? Walilalamika, wakalalamika mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mungu akasema watu watanidharau mpaka lini? Hamtaingia kwenye hiyo nchi ambayo ninawapa. Wakakaa jangwani miaka 40. Vitu vingi tumechelewa kupokea majibu. Vitu vingi tumechelewa kuona mkono wa Mungu. Kwa sababu ya kulalamika kwetu tulifungua mlango wa shetani kukaa mlangoni. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa nataka nikuonyeshe kwa nini Mungu anataka tukae kwenye malango ambayo ni moyo kwa njia ya kushukuru. Tutaenda kumwangalia mtu mmoja ambaye anaitwa Ayubu. Fungua na mimi Ayubu sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 22.
Ayubu sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 22. Biblia inasema, ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joho lake, kisha akanyanyua kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile, maana Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote tunaijua story ya Ayubu. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mnyenyekevu, mtakatifu, amemwamini Mungu na amejitegemeza kwa Mungu kwenye kila kitu cha maisha yake. Lakini siku moja shetani akawa anatembea na kwa Mungu, akamwambia Mungu, Ayubu hakuamini bure, sio mcha Mungu wako bure, ni kwa sababu umemtegemeza. Ruhusu hivyo vitu vyote alivyonavyo vitoke, uone kama atakukufuru. Shetani anakuwa anakataa anazuia majibu yetu ili tumkufuru Mungu. Lakini Ayubu alikuwa na ufahamu ambao huu ufahamu Roho Mtakatifu anataka atupe leo. Lile lilikuwa ni lango linatafutwa. Lilikuwa ni lango linataka kupigwa. Shetani akaenda akapiga kila kitu alichokuwepo nacho, na taarifa zikaja kwake. Angalia kitu alichokisema. Akasema, ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joo lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Fikiria uko hapo, una kila kitu ulicho nacho. Ghafla ndani ya siku moja, ndani ya wakati mmoja, kila kitu kina crash. Ulikuwa na biashara inapotea, ulikuwa na kazi haipo tena, mara watoto wanaumwa, mara hiki hakiko hivi, mara hiki hakiendi hivi, hiki ulitegemea kikae hivi hakiendi, ulitegemea mtu ainuke akusaidie hayupo tena, ulitegemea msaada kutoka kwa Mungu huoni tena. Unaamka within a second, within a minute, kila kitu ulichokuwepo nacho hakipo. Alafu Ayubu anasimama, anasujudia mbele za Mungu, anasema nilitoka tumboni mwa mama yangu bure na nitarudi bure. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu yeye ndiye ametoa, alitoa na yeye ndo ametoa. That's how we need to stand at the gates of our heart. Hivyo ndivyo tunavyotakiwa kusimama kwenye malango ya mioyo yetu.
Shetani anatuletea mapigo kwa sababu anataka tumkufuru Mungu, tumnene Mungu katika upumbavu, ili tukimnena katika upumbavu tutengane naye, tumkatae Mungu, tumuone Mungu hafai kitu, tumuone Mungu hafai kitu, hana msaada kwetu. We fikiria ungekuwa Ayubu. Kila siku unamtolea Mungu sadaka kwa ajili ya watoto, alafu watoto wanakufa wote saba ndani ya dakika moja. Wote saba ndani ya dakika moja. Kwa hali ya kawaida huwezi ukasimama ukaanza kusema Mungu ulinipa watoto na wewe umechukua watoto, jina lako lihimidiwe. We need the grace of God to help. Ndio maana leo Mungu anatufundisha. Tunatakiwa tusimame kwenye malango ya mioyo yetu kwa kiasi ambacho hatutamtenda Mungu upumbavu, wala hatutanena mbele za Mungu kwa ujinga. Sisi tunachokifanya wapendwa wa sasa hivi, tunapokutana na changamoto, tunapoona maombi yetu hayajajibiwa, tunaposubiri muda mrefu, tunachokifanya tunaanza kulalamika, tunamtenda Mungu kwa upumbavu, tunaona Mungu hafai, tunaona Mungu hawezi, hana msaada wowote kwake. Tunaanza kulalamika kwenye malango. Mwishowe tunajikuta tumemfungulia shetani mlango. Sijui kama unaelewa. Kama Ayubu aliweza kusimama kwenye mlango kwa shukrani mbele za Mungu kwa kile kitu kilichomtokea, ina maana kwa chochote kinachotokea kwenye maisha yangu, haijalishi ni kikubwa kiasi gani, bado nina uwezo wa kusimama mbele za Mungu nikamwambia asante. Kwa nini ninamwambia asante? Sio kwa sababu sijaumia, sio kwa sababu Mungu ambavyo hajanijibu sijaumia, sio kwa sababu kwamba nimesubiri muda mrefu sijachoka, nimechoka. Lakini kwa nini natakiwa nisimame kusema asante? Kwa sababu nikisimama tu nikaruhusu kuchoka kwangu kutawale kwenye malango, ninafungua malango ya shetani, ninafunga malango ya Mungu. Badala yake kuchoka kwangu kutaongezeka na kuongezeka, kuchoka kwangu kutazidi na kuzidi, kutojibiwa kwangu kutazidi na kuzidi. Kwa nini Ayubu alipata huo ufahamu? Alijua nikikosea tu hapa mwanzoni, nikikosea hapa mwanzoni, mwanzoni unapoona kitu kimetokea, mwanzoni unapopata taarifa mbaya, mwanzoni unapoona ulichokitegemea kijawa kama ulivyokuwa ulivyotegemea, pale mwanzoni matters a lot. Unachokifanya na kukisema pale mwanzoni ndo kita determine, ndo kitaamua unafikaje mwisho. Katika hiyo hali unayopitia ya kusubiri, katika hicho kilichokuja ulichokiona, unafikaje mwisho? Kwa kushangilia, kwa kufurahi, au unafika kwa maumivu? Mwanzoni hapa ndo kunakoamua unafikaje kule mwisho. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana neno la Mungu katika kitabu cha Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 18 linatuambia mshukuru Mungu kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu. Mshukuru Mungu kwa kila jambo baya, mshukuru Mungu kwa kila jambo gumu, mshukuru Mungu kwa kila jambo lililokushinda, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Sisi tunajua kumshukuru Mungu kwa ajili ya kila ambacho tumekiweza na tumejibiwa kama tulivyotaka. Lakini kumshukuru kwa kila jambo ndiyo mapenzi ya Mungu kwetu. Kwa sababu gani? Mapenzi ya Mungu ni mlango wa yeye kupita uwe wazi kwetu muda wote. Mlango wa yeye kusema na sisi uwe wazi kwetu siku zote. Za Isaya 60 inasemaje? Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili wapate kupita watu wa mataifa na utajiri wao. Mapenzi ya shetani ni malango yetu yafungwe daima.
Kwa hiyo vinapokuja hivi, anachokitafuta ni malango yafungwe ili yeye akae pale. Lakini mpango wa Mungu ni malango yetu yawe wazi daima. Kwa hiyo kitu chochote kinapokuja cha kuumiza, cha kushtua, cha kutisha, tujue kwamba pale tuko mlangoni. Tunachokifanya pale mlangoni ndo kinachoamua mwishoni tunafikaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mtu mwingine tumwangalie Daudi. Funua na mimi Samueli 12, Samueli wa pili sura ya 12.
Samueli wa pili sura ya 12.
Nitaelezea kidogo kuanzia mstari wa 19 mpaka 23. Tunaona Daudi akienda kuomba. Daudi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na mahusiano mazuri sana na Mungu. Na alikuwa akiona Mungu akimjibu maombi yake yote. Na alivyopata taarifa ya kwamba huyu mtoto atakufa, alienda mbele za Mungu, akafunga usiku na mchana siku 7, akiomba Mungu amrehemu, mtoto apone, asife. Lakini soma kuanzia mstari wa 24 na 25.
Naye Daudi akamfariji Bathsheba mkewe.
No, anzia mstari wa 19.
Lakini alipoona ya kuwa watumishi wake wananong'onezana, Daudi alitambua ya kuwa mtoto amekufa. Basi Daudi akauliza watumishi wake, je, mtoto amekufa? Nao wakasema amekufa. Ndipo Daudi akainuka pale chini akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa Bwana, akasali, kisha akaenda nyumbani kwake. Alipotaka wakamwandalia chakula, naye akala. Watumishi wake wakamwambia.
Ishia hapo kwanza 23. Biblia inasema aliomba akafunga siku 7, hali haogi, anywi. Amelala tu chini anamwomba Mungu siku 7 mfululizo. Na baada ya hizo siku 7 mtoto akafa. Watumishi wake wakawa wanajiuliza, tunamwambiaje hili jambo? Amefunga siku zote 7, hajawahi kula, hajawahi kunywa, hajawahi kuoga, anamlilia Mungu. Leo Mungu amemjibu tofauti na alivyokuwa anataka. Tunamwambiaje hilo jambo? Lakini Daudi alikuwa ni mtu ambaye anajua kusimama kwenye malango. Biblia inasema aliwatazama watumishi wake, akaona ambavyo wanahangaika, wana kitu cha kumwambia lakini hawawezi kumwambia. Akawauliza, mtoto alikuwa amekufa? Wakasema ndio. Akanyanyuka. Hakwenda kuoga, hakwenda kula, hakwenda kulala, akaenda hekaluni. Unafikiri alienda kufanya nini? Biblia isemi, lakini lazima alienda kumshukuru Mungu, kwa sababu kama asingeenda kumshukuru Mungu, asingetoka na changamka alilokuwepo nalo, asingetoka na wepesi aliyokuwepo nao, asingeweza kuoga, akavaa, akala, akaenda kula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Au ni watu ambao walijua nini cha kufanya malangoni. Linapokuja jambo gumu, nini cha kufanya malangoni? Unachofanya kwenye hayo malango ndo kinaamua unamalizaje hilo jambo. Linakumaliza au unalimaliza wewe? Unamaliza salama au unamaliza limekujeruhi? Hapo mwanzoni ndo lango. Lango ni nini? Lango ni mwanzo wa kitu. Lango ni pale unapopata taarifa kuhusu jambo. Hilo ndo lango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Mungu anataka tumshukuru? Kwa nini Mungu anataka tukae kwenye malango kwa njia ya shukrani? Namba 1, kukaa kwenye malango kwa njia ya shukrani kunaondoa na kufunga mlango wa uchungu na malalamiko. Sitaelezea sana kwa sababu nimeelezea sana kwa habari ya Ayubu. Usipojua kukaa kwenye malango ya moyo wako kwa shukrani, unafungulia malango ya malalamiko na uchungu ndani ya moyo.
Na unapofungulia mlango wa uchungu na malalamiko ndani ya moyo, unamtoa Mungu kwenye nafasi, anakaa shetani. Kwa anaye control mlango wa moyo wako ni shetani. Hautazuia hasira, hautazuia kuchukia watu, hautazuia kulalamika. Hata kama ni kitu ambacho hutakiwi kulalamika, utajikuta tu unalalamika. Kwa sababu gani? Aliyekaa kwenye mlango wako wa moyo wako ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumshukuru Mungu kwenye malango kuna kusaidia kufunga, kuzuia na kuondoa malalamiko kwenye mlango.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapokaa kwenye mlango wa moyo wako kwa kushukuru, unafanya Mungu aachilie nguvu itakayokusaidia kutembea kwenye hilo jambo mpaka unamaliza bila kukosana na Mungu. Lakini sio tu bila kukosana na Mungu, lakini uweze kulimaliza kwa wepesi. Ukisoma Ayubu sura ya kwanza, huo mstari wa 22, 21, mstari wa 22 anasema, lakini katika mambo yote Ayubu hakumtenda Mungu kwa upumbavu, wala hakumkufuru Mungu. Kwa nini hakumkufuru Mungu? Alikaa kwenye lango kwa shukrani. Lengo la shetani ni kwamba jambo lolote linapokuja ambalo linakuumiza, umkufuru Mungu ili utengane na Mungu. Lakini ukijua kukaa kwenye malango kwa shukrani, kwa ajili ya chochote unachokisikia, kwa ajili ya chochote unachokiona kinachokuumiza, unachokifanya ni nini? Unafunga mlango, lakini unampa Mungu nafasi ya kukupa nguvu na kukupa maarifa ya kupita kwenye huo mlango ili ufike pale ambapo Mungu anataka ufike. Kitu hicho hicho kilitokea kwa Daudi. Daudi alivyofunga na kuomba zile siku 51, alikuwa anaomba Mungu amuondolee msiba wa yule mtoto asife. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua mtoto hana makosa. Umeona? Lakini Mungu hakumjibu. Ambavyo hakumjibu, akaenda mbele za Mungu kushukuru na kumwambia Mungu asante na kuendelea kumwamini Mungu. Mungu akampa kitu cha kufanya ili kilichotokea kwa huyu mtoto kisitokee tena. Fungua na mimi Zaburi ya 51. Ukienda kusoma Zaburi ya 51 na ukifuatilia historia ambavyo ameandika, inaonyesha hii ni Zaburi ambayo Daudi, ni maombi ambayo Daudi aliyaomba baada ya Mungu kuwa ameachilia ile hukumu ya yeye kuzaa na yule mke wa Uria, lakini pia kumuua Uria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alivyomshukuru Mungu kwa sababu ya lile jambo, Mungu akamwonyesha sababu ya hilo jambo kutokea ni nini, na akampa afanye nini ili aweze kuondokana na hilo jambo. Zaburi ya 51 mstari wa 10, mstari wa 3, sorry. Soma.
Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima.
Endelea.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kukufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Haleluya.
Amen.
Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Daudi alijua ule ni mlango, na alivyokaa kwenye ule mlango kwa kushukuru, Mungu akamwonyesha sababu kwa nini yeye alifika hatua akazaa na mke wa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alimwonyesha kwamba hili jambo limetokea sio kwa sababu yako, kwa sababu wewe ulitungwa mimba katika hali hiyo hiyo. Kwa sababu hiyo hiyo dhambi bado iko malangoni inakutafuta, na kwa sababu hiyo hili jambo limetokea. Kwa sababu hiyo huyu mtoto hawezi kuishi, huyu mtoto inabidi afe ili tufunge huo mlango.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alimuonyesha sababu ni nini na akampa nini cha kufanya, ndio maana akaenda kuomba hiyo zaburi. Ukiomba hiyo ni maombi ya toba. Kati ya vitu ambavyo vinaondoa maovu malangoni ni toba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Mungu alimfunulia hayo maarifa? Kwa nini Mungu alimpa huo ufahamu? Kwa sababu alijua namna ya kusimama kwenye malango, na alisimama malangoni kwa shukrani. Kwa sababu alisimama kwenye malango kwa shukrani, akafungua mlango wa Mungu kupitisha maarifa, ili kila ambacho shetani alikuwa anataka kipite kisipite. Lakini sisi tukipata changamoto tunasimama na manunguniko mlangoni. Kinachotokea, maarifa yanafungwa, ufahamu unafungwa, macho yanafungwa, hatuoni mbele. Tunachokiona ni manunguniko, na tunaendelea kuimarisha makufuli tu mlangoni. Tunaendelea kuimarisha makufuli mlangoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kusimama kwenye malango kwa shukrani kunafungulia akili yako na ufahamu wako kujua sababu ya wewe kutokujibiwa. Kwa nini hujajibiwa? Kwa nini hujajibiwa kwa wakati? Ni nini ambacho kinakuzuia? Tumesoma habari ya Danieli. Hivi unafikiri Danieli angeomba siku 14 akasema mpaka sasa hivi Mungu hajasema chochote akaacha? Bwana Yesu asifiwe. Ile kwamba aliendelea kuomba siku zote 21 na bado akawa na tumaini, akuruhusu maumivu kuingia kwenye moyo.
Amen.
Alikuwa anamwambia Mungu, pamoja na kwamba hujanijibu, lakini ninakushukuru, bado umenipa uwezo wa kukaa ndani yako na kuendelea kuomba, na mimi nitaendelea kukuamini, na mimi nitaendelea kukuamini, sitaacha kuomba. Hizo ni shukrani kwenye malango. Ndio maana moyo wake haukuinama. Ndio maana moyo wake haukuchoka. Lakini sisi tukisema okay, tunaanza maombi ya mfungo siku 21. Ukiomba tu wiki mbili, wiki moja imeisha, hujasikia Mungu anasema chochote, unaanza kufa moyo, unaanza kulalamika, unaacha kuomba. Kwa sababu gani? Umelufungua mlango wa shetani kukaa kwenye huo mlango. Kilichomfanya Danieli ajibiwe ni kwa sababu hakuruhusu mlango uchukuliwe, hakuruhusu mlango utekwe. Haleluya.
Amen.
Lakini unapoenda mbele za Mungu ukakaa kwenye mlango wa moyo wako kwa shukrani, unaruhusu mapenzi ya Mungu yafanyike na ya kwako yasifanyike. Tumemwona Daudi, mapenzi yake ilikuwa ni yule mtoto aishi. Tulimuona Ibrahim, mapenzi yake ilikuwa ni agano la Mungu likae kwa Ishmaeli. Lakini Mungu alikuwa anajua nini mapenzi yake. Mungu alikuwa anajua kutoka kwa Daudi anamhitaji Suleimani. Alikuwa anajua kutoka kwa Ibrahim anamhitaji Isaka. Ile kukaa kwenye malango kwa kushukuru kulifanya mapenzi yao wao yafe, yakose nguvu, yashindwe kusimama, na mapenzi ya Mungu yasimame na kutimia kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiweza kukaa kwenye malango na kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako, itafanya hiyo kiu ya kuwafata watu ili waweze kukusaidia kwenye maisha, ya kuangalia watu ili waweze kukusaidia kwenye maisha, itakufa ndani yako. Na utaruhusu moyo wako kuwa wazi Mungu kupitisha mapenzi yake. Kwa hiyo sehemu ambayo unatakiwa kupita atakupitisha na hautaumia. Ndio maana neno la Mungu linasema ujapopita kwenye moto hutateketea, ujapopita kwenye maji mengi hutagharikishwa. Yeye atakuruhusu upite kwa sababu ni mapenzi yake upite. Na kwa sababu ni mapenzi yake upite, hautagharikishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipokuwa na shukrani kwenye malango, utakuwa kila siku unakataa kupita kwenye moto, kila siku unakataa kupita kwenye maji.
Amen.
Wakati huo unajikuta unajichelewesha safari yako, unajichelewesha safari yako, unajichelewesha safari yako. Fikiria, Daudi angekaa agang'anie kwamba mimi nilimwomba Mungu mtoto asife, mtoto amekufa, akakaa, akakaa, analalamika, ananungunika, angempata Sulemani saa ngapi? Biblia inasema ametoka hekaluni, akaenda, akala, akanywa, akamjua mkewe, akalala naye, akapata mimba, akamzaa Sulemani. Hatujui ni kitendo kilichochukua siku ngapi, lakini tunaona ni consecutive of ni series of the events. Sio vitu ambavyo vimepishana sana. Hatuoni Daudi akakaa miaka 5, akakaa miaka 10 ndo akaja kumjua tena mke wake. Kwa nini hakukaa miaka yote? Alikuwa haugulii uchungu ndani. Hakuugulia uchungu kwa sababu hakuruhusu huo uchungu ukae kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaugulia sana uchungu kwa sababu tunaruhusu uchungu ukae kwenye moyo. Hatujui kwenda kwenye moyo tukautoa uchungu kwa njia ya kumshukuru Mungu. Nilikwambia hapo mwanzoni kwamba ukikaa kwenye malango kwa kushukuru, unafungua macho yako yamuone Mungu na sio shetani katika hilo lililotokea. Ukimshukuru Mungu hapo kwenye malango, unafanya macho yako yawe wazi, umuone Mungu badala ya shetani juu ya hayo yanayotokea, juu ya hapo unapokwama, juu ya hapo unapochelewa. Fikiria, natumia mfano huo wa Daudi. Asingekaa kwa shukrani mbele zake, mbele za Mungu, angejua kutubia saa ngapi ile dhambi ambayo Mungu imekaa kwake kwa sababu ya mamake na baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ungekuwa hajafungua moyo wake, Ayubu angekuwa hajafungua moyo wake na kumpa Mungu nafasi na kumwambia Mungu, wewe ndo utachukua utukufu kwenye hili lango. Wewe ndo ulinipa na wewe ndo umechukua, mimi nitakushukuru wewe. Angeiona saa ngapi ile mioyo ya ndugu ya rafiki zake? Angejua saa ngapi ana marafiki wabaya kama wale? Angejua saa ngapi ana marafiki wanaoongea na kumuona kwamba pamoja na wanakanai siku zote hawamwamini kama wale. Angejua saa ngapi kwamba ana mke ambaye hawezi kutimiza naye kusudi la Mungu? Angeona saa ngapi? Fikiria, angeanza kulalamika. Akasema, kweli Mungu, mimi nimekaa na wewe siku zote, mimi nimekutumikia siku zote, nimekupa sadaka siku zote, leo hii unanifanya mimi nakuwa na vipele mpaka najikuna kwa jiwe. Lakini hakufanya hilo jambo, hakumtenda Mungu kwa upumbavu, kwa sababu alijua hapa ni langoni, kuna kitu kinatafutwa. Nani anapokea utukufu kwenye malango? Inategemea ni nani unampa nafasi. Unampaje Mungu nafasi kwenye malango ya moyo wako? Kwa njia ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unapomshukuru Mungu, unampa nafasi ya kukaa kwenye malango. Unampa nafasi ya kukaa na kuchukua utawala kwenye hayo malango. Lakini unamnyima nafasi shetani ya kukaa kwenye malango. Sikiliza nikwambie, ila anapokuambia umshukuru haimaanishi haujaumia, haimaanishi haujachoka, haimaanishi huhitaji msaada. Unahitaji msaada. Umechoka, umefika mwisho. Ayubu aliumia, aliumia, aliumia sana, lakini hakukubali kufungua huo mlango kwa shetani. Haikuwa rahisi kuona Daudi anamwona mtoto anakufa kwa sababu ya makosa aliyofanya yeye.
Lakini kwa nini alikubali kumshukuru Mungu? Na ijulikane kwamba Mungu ni Mungu. Na ijulikane kwamba yeye hufanya lolote limpendezalo. Wote ni mashahidi. Sio kwamba mtoto wa Daudi alikufa kwa sababu aliuliwa na shetani. Mungu mwenyewe alimwambia huyu mtoto atakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani aliruhusiwa na Mungu kumpiga Ayubu. Kwa sababu gani? Bado yeye ni Mungu. Hata hivyo vinatokea kwenye maisha yetu, tunachelewa kujibiwa, tunapita pagumu, hatupati majibu kwa wepesi. Sio kwamba Mungu ajui, sio kwamba hajaruhusu. Mungu anakuwa ameruhusu. Lakini kwa nini ameruhusu? Hatuwezi kukaa tukamuuliza maswali kwamba kwa nini umeruhusu, kwa nini umefanya hiki. Bado yeye ni Mungu. Lazima tujue kwamba yeye ni Mungu na tusimame kwenye malango na kuwa na ufahamu ya kwamba yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunaanza kujifunza hapa somo, wakati tunaanza kumshukuru Mungu, tuliona ambavyo alitufuata sehemu ambapo tulikuwa tustahili. Tulienda kumtafuta? Hapana. Kuna mtu hapa ambaye alimfuata Mungu mbinguni akamwambia mimi nataka uniokoe, unitoe kwenye hii familia. Kuna mtu alimwambia Mungu, mimi nataka unifunulie neema yako niweze kukuabudu wewe? Hakuna. Kwa nini alitufuata? Kwa sababu yeye ni Mungu. Kama alitufuata kwa sababu yeye ni Mungu, kwa nini kinachokuja kwenye maisha yetu tusijue yeye ni Mungu na tukampa yeye nafasi kama Mungu? Kwa nini? Tumepata changamoto ya kujibiwa maombi yetu, ya maisha yetu kubadilika, kwa sababu hatukumpa nafasi kama Mungu kwenye malango. Tulitazama mapenzi ya mioyo yetu, tulitazama majibu tunayoyataka, tulitazama vitu ambavyo tulitaka kuviona, lakini kwa nini hatumpi nafasi kama Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo Mungu anataka achukue nafasi kwenye malango ya mioyo yetu. Anataka awe Mungu kwenye malango ya mioyo yetu. Na anataka kufanyaje? Anataka twende mbele zake tukimshukuru kwa ajili ya maisha yetu. Aliniambia hivi siku ya leo ataenda kujibu maombi ambayo tumemuomba muda mrefu sana na tuliona hayajibiwi. Kwa hiyo kama kuna kitu ulikuwa unamuomba Mungu muda mrefu sana na umeona akijibiwi, na moyo wako ulikuwa umeshaanza kuinama, moyo wako ulikuwa umeshachoka, na moyo wako ulikuwa umeshakosa tumaini, leo ni siku yako. Yupo amekuja kwa ajili yako. Wakati tunaanza kumshukuru Mungu, nilikwambia kwamba alitufuata. Leo Mungu alitufuata kwa sababu anataka itengeneze mioyo yetu. Ni kwa nini anataka itengeneze mioyo yetu? Ana vitu vingi sana vya kupitisha kwenye mioyo yetu. Ana vitu vingi sana vya kuachilia kwenye maisha yetu. Lakini leo anataka tengeneze mioyo yetu. Kwa hiyo tutaenda kukaa kwenye hayo malango kwa kumshukuru. Ni kitu gani ambacho umekaa muda mrefu? Ni kitu gani ambacho umeomba uone? Ni kitu gani ambacho umetamani muda mrefu sana lakini uoni breakthrough? Ni wapi ambapo ukipatazama unaona labda Mungu anaweza kukusaidia kwenye eneo jingine, lakini kwenye eneo hilo hawezi? Moyo wako umechoka, moyo wako umeinama. Sikia, tutapoenda kumwambia Mungu, hatutajifanya sisi ni mashujaa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kumwambia Mungu ukweli, nimechoka. Maisha yangu nimeyachoka.
Maisha ninayoishi mimi nimeyachoka, lakini Mungu ninasimama kwenye maisha haya haya, ninakwambia asante kwa sababu umenipenda, umenifata, umenifunulia neema yako, umenipa hata kujua, umenipa hata kuona, umenipa hata kusikia neno lako, umenipa kuona ya kwamba una neema ambayo inawafata watu wakiwa katika damu zao wanagagaa, ukawapa neema na ukawaosha kwa maji. Tumesoma kwenye kitabu cha Ezekieli 16 leo. Leo tutaenda mbele za Mungu kumshukuru Mungu kwa ajili ya vitu vya hovyo, vile ambavyo tulifikiri haviwezekani. Hatutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya vitu alivyofanya. Naomba unielewe. Hatutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya breakthrough alizotupa, hapana. Hatutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya wepesi tuliouona, hapana. Hatutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hela aliyotupa, hapana. Tutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ile hela nyingi ambayo tumemwamini miaka mingi atupe na hajatupa. Tutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ambayo tumemwamini ayabadilishe miaka mingi na hajabadilisha. Tunaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya msaada ambao umeuomba siku nyingi na hajakupa. Tunaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya vitu ambavyo kwenye akili yetu tumeviandika they are impossible. Kwa ajili ya vitu ambavyo kwenye akili yetu tumeviandika haviwezekani. Tunaenda kumwambia Mungu asante kwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi Ijumaa usiku wakati ninaomba, nilipata nafasi ya kumshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya, niliomba hii prayer point tuliomba ya kwanza wakati nimesimama. Nikawa namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema aliyonipa. Na wakati ninamshukuru akaniambia jambo moja. Akaniambia nilijua maisha ya wanadamu, ndo maana niliwapenda nikaja kwenu. Neno la Mungu linasema, maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alitupenda tukiwa kwenye ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Alijua ulimwengu una mifumo, ulimwengu una utaratibu, ulimwengu una mazingira ambayo kwa hayo mazingira itakuwa ni vigumu sisi kukaa kama Mungu ambavyo anataka. Kwa hiyo na yeye alitengeneza mfumo ambao utatusaidia kila siku kurudi kwake na kushikamana na yeye. Akaniambia mfumo alioutengeneza ni huo mfumo wa meza ya Bwana, ya kula mwili wake na kuila damu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kila tunapoula mwili wake, tunapokula damu yake, tunajiunganisha na mfumo aliyouweka wa yeye kukaa in contact na mwanadamu siku zote za huyo mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Dunia au ulimwengu una mfumo. Ndio huo unaotuletea manyanyaso kila siku. Ndio huo ambao unatupa kuumia kila siku. Ndio huo ambao unatupa kutafuta alternative kila siku. Lakini Mungu alijua hivyo vitu vyote. Ndio maana anasema maana kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alijua mifumo yake tulionayo, alijua taratibu zake zilizopo, na yeye ndio maana alisema nalikuja ili kila aniaminie, pamoja na kwamba yuko kwenye mfumo wa ulimwengu, pamoja na kwamba yuko ulimwenguni ambapo kuna mifumo ambayo inamzuia kuniamini mimi, yupo ulimwenguni ambapo kuna mifumo ambayo inamzuia kunishukuru mimi na kunitazama mimi, lakini mimi nilikuja ili akiniamini awe na uzima, tena awe nao tele. Akiniamini akakaa kwenye mfumo wangu. Mfumo upi? Mfumo wa kuula mwili wangu na kuinywa damu yangu, Awe na uzima wa milele ndani yangu, aweze kunishukuru ndani yangu, hata kama ni ngumu kunishukuru. Mfumo wangu unasema hapo ilipo ngumu, mimi Mungu nataka unishukuru. Utakapoula mwili wa Kristo na utakapoinywa damu ya Kristo, ndani yako utafunguka uwezo wa kumshukuru Mungu zaidi ambavyo uliwahi kuona. Sasa hivi ninafundisha, unasema itakuwaje nimshukuru Mungu wakati moyo wangu unauma? Itakuwaje nimshukuru Mungu wakati moyo wangu umechoka? Nitatoa wapi maneno ya kumshukuru? Asubuhi ya leo nataka nikuashue hili jambo. Tutakapokula mwili wa Kristo na kuinywa damu ya Kristo, kati ya kitu atakachokiachilia ndani ni uwezo wa kumshukuru kwenye malango. Bwana Yesu asifiwe. Ni uwezo wa kumwambia asante kwenye malango.
Amen.
Na tutaenda kufanya majaribio. Tutaenda kumshukuru Mungu kwenye malango na utaweza. Kitu ambacho ulikuwa huwezi siku zote, leo utaweza. Tulipata nafasi siku moja ya kupractice na vijana, japo tulijifunza kwa udogo sana, kwa udogo sana, sio kama ambavyo Mungu ametufundisha leo. Niliwaambia na wali experience, kwa sababu after that tulipata testimony. Mungu anaweza akakukumbusha kitu ambacho kimekuumiza miaka 10 iliyopita, na ukamshukuru Mungu kwa hicho, na kikakufungulia mlango hapa ulipo leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumestuck kwa sababu mioyo imebeba maumivu, na kwa sababu imebeba maumivu imeruhusu manunguniko, imeruhusu malalamiko. Tumekaa jangwani muda mrefu, tumekaukiwa muda mrefu, kwa sababu kuna manunguniko yamekaa kwenye milango. Tutakapoenda kula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, hayo manunguniko yatatoka kwenye mlango. Mungu ataachilia shukrani kwenye malango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, naomba uje tusaidie kuombea meza ya Bwana. Wakati pastor anajiandaa kwa ajili ya kuja kuombea meza ya Bwana, kama unajua moyoni mwako na unashuhudiwa moyoni mwako mahusiano yako na Mungu hayako sawa. Unajua mahusiano yako na Mungu hayako sawa. Aidha hujawahi kuokoka kabisa, au umeokoka lakini unaona unavyoenenda maisha yako yalivyo, hauna uhakika kama bado mko sambamba na Kristo. Tunapoenda kula meza ya Bwana, nimekwambia tangu mwanzoni ya kwamba Mungu atatupa hiyo neema na sitakuita mbele. Tutaenda wote kuomba sala ya Bwana kwa pamoja baada ya kula meza ya Bwana. Alafu tutaingia kumshukuru Mungu kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unajua unahitaji matengenezo na Kristo, uandae moyo wako. Mwambie Mungu niko tayari, usinipite. Mwambie Mungu niko tayari, usinipite. Usipitwe na hii neema. Last time niliwaambia ile kwamba tumepata sisi neema ni kwa sababu Mungu ametupenda. Wako wengi sana ambao wanaitamani lakini hawajaipata. Bwana Yesu asifiwe.